Asante sana Kiplimo. Maana ukisikia sauti hiyo, Mgangae, mbona wananiachilia bwana?
Ah, no, lakini sasa unajua umeanza bila kunihusisha. Onyesha sauti kwanza. Terererererere, terererererere.
Kiplimo, hebu ongeza sauti kidogo.
The champions.
Marwa, mbona umenyamaza Marwa? Marwa, mbona umenyamaza?
No, timu yake icheze. Unakumbuka la sehemu ukisema wao unasikia ni kama hizi ni chapati. Ah.
Watu wa timu gani?
Oh, timu ilitoka. Ilitoka, ilicheza lakini ikatoka.
Ni timu gani hiyo Mkangai? Kwa Mkangai, sija kuzoea ukiwa muoga hivi.
Hii inaitwa, unajua hii si timu ni ya kawaida tu.
Mkangai bwana.
Tunasema kwamba hii tunasema the biggest team in the whole world and some parts of heaven, Manchester United.
Sija kuzoea ukiwa muoga hivi Mkangai. Oh.
The biggest team in the whole world and some parts of heaven, Manchester United. Sasa mashabiki wa Manchester na Chelsea wanasema hizi ni chapati.
Sasa kwa hivyo akisikia huu wimbo anasikia
Anthem nzuri, anthem nzuri zaidi.
Eh?
Nafikiria ni ndoto ya kila mchezaji duniani kuweza kuwa miongoni mwa wale ambao wapo wanawakilisha vilabu vyao katika michuano ya dimba ya Champions League.
Maanake ni michuano ya hadhi
Naam, naam.
Naam, naam.
Marwa, nikurudishe nyuma kidogo, sio? Ukisikia huu wimbo, ukiusikia tu huo wimbo, si ndio? Yaani wajua mandhari yabadilika kabisa. Sasa nyinyi mlikosea wapi? Mlipotelea wapi? Mbona hampo katika michuano ya hadhi hii? Nazungumzia Manchester United, Marwa.
Manchester United nafikiria wao walijaribu wakashindwa. Walijaribu wakashindwa.
Mkangai ashajitoa tayari.
Ashajiondoa.
Walijaribu.
Mtu unasema
Ashajiondoa tayari.
Walijaribu wakashindwa.
ngoja, unasema tulijaribu tukashindwa kuwa sehemu ya timu.
Naam. Naam. I'm a Newcastle United fan.
Unajua akisema oh, maana Newcastle.
Asha ni bwenyenye.
Hata tulikuwepo, tulijaribu hata na sisi kama Newcastle, lakini mwisho wa siku mambo ya kunyoka. Ikawa jinsi ilivyokuwa, tukajaribu tu, tukatoka nje, nakubalika.
Na umekubalika usio.
Naam.
Leo mmetuzidi nini? Kuna nini leo angalau mambo ambayo yamegonga vichwa vya habari upande huo mwingine wenu?
Upande wa Vibes Radio nafikiria ni katika zile pilika pilika za kuwapikia wasikilizaji wetu na kuandaa katika michuano ya leo usiku. Kuna michuano ya ligi kuu nchini Uingereza. Nafikiria Man City watakuwa wanapiga na Brentford.
Naam.
Alafu pia kuna michuano ya Champions League.
Champions League.
Kama ilivyo ada, nadhania pia watazamaji wanajua kwamba Standard sisi ndo tumeidhinishwa kisheria, kikatiba na kiuwezo.
Wasema kwa upole bro, wasema kwa upole. Sauti mbona? Yaani wasema kwa upole bro.
Bana we. Yaani amtaki
Mna kibali lakini mkangae na hii au sio?
Tupo sawa.
No, nafikiri mengi tunayatayarisha ukiangalia kutoka chumba cha habari cha michezo. Tunashirikiana kote kote, Vibes, Beru, Radio Maisha, Spice na KTN, na tunaangalia matayarisho ya maziko ya Kiptum, ujenzi wa nyumba unavyoendelea, tunatereza mazishi imesonga, wanasema ilifaa kesho ama kesho kutwa imekamilika.
Naam. Au sio? Naam, naam. Nyumba imesonga.
Kesho actually.
Kesho inafaa ikamilika by kesho,
Kufika kesho.
Alafu wanakabidhiwa Alhamisi nafikiri.
alafu Alhamisi ndio Ijumaa asindikizwe. Alafu pia coach, mazishi yanatarajiwa kwa kesho, Ezikimana kesho kule kwa Mnyarwanda nafasi iko kesho.
Wa Rwanda kule. Naam, naam.
Alafu tunaangazia pia mechi za humu nchini weekend ilikuwaje, bado na tathmini. Tunasonga wiki bado ni mbichi. Alafu kuna mechi za EPL leo hii, Man City na Kabana kwa na Brentford, kisha baadaye wimbo umesema hizi Champions League.
Na Brentford, naam.
Ujuavyo ni kwamba Radio Maisha, KTN, Vibes, Berur, tutasema kwamba tunakupa matukio na matokeo ya kila dakika, nukta na sekunde.
Au sio?
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji, mitandao na kuza kauli nafungamana na huo huo wimbo ambao unausikia kwa umbali. Yaani ni michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya. Punda afe lakini mzigo ufike leo usiku. Inter Milan watoka katika ugawa nyumbani raundi ya 16 hii, dimba ile klabu bingwa bara Ulaya. Kwa hivyo Inter Milan watakabana ko na Atletico Madrid, vijana Diego Simeone, alafu PSV Eindhoven ya Uholanzi watuane kijasho na timu ambayo ina mahaba nayo sana Borussia Dortmund ya Ujerumani. Mpenzi mtazamaji, naomba ujipatie ubashiri wako.
Kati ya timu hizi mbili, maanake mechi ni mbili haswa, Inter Milan na Atletico Madrid na PSV Eindhoven na Borussia Dortmund. Anwani yangu hapo unaiona @HassanJuma. Mkangai ni @SMkangai, @SMukangai.
Ni @S Mukangai, bila shaka.
Maro,
Katika X ni @maru_ambula.
unajua umeendesha moja mimi akili yani kila saa ni Twitter, ni mambo ya Twitter.
Ni Twitter. Lakini
Hii X.
Ni X. Inakubalika, inakubalika.
Unajua ukiwa na ex wengi pia kutaja ex inakuwa ngumu.
Ndio bro, saa zingine.
Ndio utasema Twitter.
Unamaanisha nini? Okay, unamaanisha nini?
Unajaribu kusema nini Mkangai?
Mimi na
No, Mkangai, what are you trying to say?
ujumbe tu ni kwamba